Tulipofika maeneo ya kituoni sasa pale mlangoni, kasema sasa huu ndio muda wa kuwaacha hawa jamaa hawa.
Eh. Okay.
Huu ndio muda wa kuwaacha.
Eh.
Sasa mimi nilipofika pale mlangoni nikaambia sasa, ndugu zangu, kama kweli muda ule tumefika pale, tumefika pale mmezungumza, najua nyie mnataka ni hela, hamna kitu kingine mnachotaka.
Eh, eh.
Nyie mlikuwa mnataka ni hela. Na mimi hela ambayo mlikuwa ambayo mngehitaji kwa muda ule mngeweza kuichukua, lakini sasa mko na watu wangu na mmenibeba na mimi mnanisongesha.
Okay.
Sasa mimi naomba ufanyike utaratibu mmoja
Eh.
kabla sijaingia humu, na hichi kitu nawaeleza kwa mara ya pili. Muda ule nimewambia kwamba waachieni watu wangu warudi, au ni wateja tu hawaelewi chochote, ila mmegoma.
Eh.
Na hichi kitu nawaambia kwa mara ya pili mlangoni kabla sijaingia lock up kwamba naombeni watu wangu au muwaache, kama kweli mnanihitaji mimi.
Eh. Eh.
Basi wakagoma pale nini, mmoja akaanza kunishambulia na makofi pale, mwingine sijawa tayari, nikakatwa teke, nikasukumiwa na kitako cha bunduki, nikaanguka chini pale.
Eh.
Sasa nilipoanguka chini pale nikaona hapa hamna, najiteteaje hapa? Hapa natakiwa niwaache hao watu. Sasa kama hawajanisikiliza hamna noma.
Eh.
Basi na mimi pale nikalianzisha babu, nikacheza na askari mmoja aliyokuwa na bunduki.
Eh.
Sababu pale sikuwa na jamjamu, muda wanashambuliana pale tunakuta hawana ule umakini sana.
Eh.
Basi mimi nikacheza na mmoja pale.
Eh.
Umeona?
Mm.
Ile jamaa ananiletea, maana walikuwa wana mtindo wa kuwahi, ukishatuliza kitako, kile kitako babu omba kisikugonge.
Kina nguvu?
Kile kitako kikikugonga babu,
Eh.
yaani kwanza unaweza kupoteza fahamu kama kikupata vizuri.
Ah.
Kwa hiyo mimi ile target tu ile jamaa baada ya kueleza maneno akaona kama vile mimi nawaletea mizigo fulani hivi.
Eh.
Basi jamaa akataka kunipelekea kama vile moto fulani. Yule askari aliyekuwa ananifuata yule alikuwa na bunduki yule, sababu alikuja wawili, mwingine ananizuga, huyu mwingine anataka kama vile nikalize.
Eh.
Nikasema hamna. Pale pale chapo nikamuwai yule jamaa mwenye bunduki, nikaishika ile bunduki kwanza nikaiviringisha hivi.
Eh.
Nikaona huyu jamaa ni mgumu aweze akaiachia. Kwanza nikampelekea moto kwanza, nikamweka sawa.
Eh.
Pap! Nikamtumia mara hao jamaa wengine, ameisha ugomvi, ameisha ugomvi, ameisha ugomvi huyu hapa. Tayari wakawa wamejaa watu kibao pale nini.
Mm.
Kashika pale jiwe ili kuweka attention, wakawa wameachia kama vile nafasi fulani hivi, yani kama vile imewekwa mtu kati. Kwa hiyo wamejiandaa, wameikoki.
Ndio, ndio. Eh.
Jisalimishe, takupiga risasi. Nikasema hapa hamna. Kaona sasa hapa hivi huu ni muda wa kuonesha miujiza sasa.
Eh.
Nikaishika ile ilizi.
Eh.
Chap.
Mm.
Nikapotea mazingira yale, yani hawakuniona.
Ehe.
Wakaanza kutafutana, huyu jamaa ameenda wapi, ameenda wapi, wanakimbia, wanazunguka. Mimi nimekaa mbali yake, bali nilipoishika sikwenda mbali, nisogea tu nikaegemea tu ukuta pale wa kituo cha polisi hapo hapo.
Eh. Ehe.
Wakawa wanahangaika zao, wanahangaika zao, wanakimbia hapa na pale, mimi nawaangalia tu.
Mm.
Sawa.
Mm. Mm.
Sasa jamaa wengine kuna hasa mimi naokoaje? Akasema basi fresh, hamna noma. Mimi nawaacha, ngoja nijikatae kwanza rudi mtaani.
Eh, eh.
Basi nikajikataa zangu nikarudi mtaani.
Ndio.
Sasa nikarudi mtaani, maneno akaanza mtaani huko. Oh, jamaa kapotea kituoni, kapotea kituoni.
Okay.
Sasa watu wanajiuliza, sasa huyu jamaa kapoteaje? Sasa nilipotoka kituoni pale mimi niliingia pale center.
Ah, center, eh.
Center nikakutana na mwanangu vipi umeachiwa? Umeshanitema.
Eh.
Sasa baadaye ndo anakuja kupata nafasi na taarifa kwamba mimi nimepotea kituoni.
Kituoni.
Sasa ndio sasa nimepotea, mbona amepita hapa hapa center na ametupa haya naenda.
Eh, eh.
Basi hapo hapo askari wakaingia mtaani kama wote yani.
Ehe.
Askari wakaingia mtaani kama wote nini yani. Sasa kwa kila wanapoingia yani wanapoingia wanaambiwa alikuwepo hapa sasa hivi. Yani kila wanapoingia wanaambiwa alikuwepo hapa sasa hivi.
Eh, eh.
Mwisho wa siku nikaamua nirudi maskani.
Eh.
Niliporudi maskani bana, wale jamaa wakanitimbia pale maskani mishale ya saa 3 usiku.
Eh, eh.
Akaja paka pale maskani. Walipokuja maskani wakanikuta nimeshawasha moto wangu nini vizuri.
Mm.
Hao nanili mama na wadogo zangu hapo hapo na wana nanili wanakorofisha mambo yao.
Eh.
Mimi nishafika pale, nisharudi dawa yangu.
Mm.
Nishawasha udi wangu pale, maana nikiwa maskani waga nawasha dawa, nawasha udi wangu.
Udi kwa ajili ya harufu.
Kwa ajili ya harufu nisiwakere wengine.
Sawa.
Basi kidogo tu mara tunasikia mbuzi zinabweka. Wa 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 wa, mara tochi.
Mm.
Akajua ndio wenyewe hawa jamaa wamekuja hawa tayari. Sasa akasema mimi hamna noma, mimi siwakimbia wala nini.
Okay. Eh.
Akaja paka maskani pale nini, wakaja pale fika pale kwanza ni zikakokiwa babu kama vile anatafutwa jambazi sijui aliyofanya nini.
Mm. Eh, eh.
Chuma lijapa kwa askari kama sita hivi.
Eh.
Alafu wote wana chuma.
Okay, okay.
Sema sasa hapa mimi siwakimbia, hawa naongea nao kibinadamu tu.
Mm.
Kama wakinielewa waelewe, kama wakitaka basi show endelee, mimi wataendelea kuona miujiza yangu mingine mikubwa zaidi ya hii. So nataka wacheki miujiza, wataiona tu.
Okay, okay. Eh. Ehe.
Katulia, nilivyoacheki nikamwambia mama, usiwe na pressure yoyote, wewe tulia, endelea na mambo yako. Hao wamenifuata mimi, tutamalizana nao taratibu bila shida yoyote.
Okay, okay.
Basi walipokuja pale wale jamaa,
Mm.
dogo wewe ndio mzee wa kupotea, si ndio?
Eh.
Sasa sisi tumekufuata maskani kwenu.
Eh.
Nikaambia wazee, yani mimi bado mwendo wangu mimi ni ule ule.
Mm.
Kama mkiwaachia wale jamaa basi tutaenda wote na mtafanya mnachokitaka nyie.
Okay.
Lakini kama wale jamaa mmewang'ang'ania, sidhani kama mnaweza mkaondoka na mimi. Bado tu mnatwanga maji kwenye kinu, mwezi mkaondoka na mimi.
Okay, okay.
Basi mama akaambia kwani kuna nini? Nikamwambia mama wewe tulia, usiongee kitu chochote kile. Nikaambia nikamuuliza askari mmoja aliyokuwa jirani na mimi.
Eh.
Nikamuuliza ni sababu gani inayowafanya nyinyi mnitafute kiasi hicho?
Eh.
Akasema kwamba tunasikia kwanza wewe una genge la wahuni, unamiliki kikundi ambacho kinahusiana na masuala ya wizi, na una genge la wahuni wa kawaida tu ambao kazi yao ni kuvuta bangi ovyo ovyo na kusumbua raia mtaani wasiokuwa na makosa yoyote.
Mm. Mm. Okay. Eh.
Nikaambia sawa, hayo yote yatafanyika ni sawa endapo mtakapofanya mnachotaka nyie, mtakachofanya ninachotaka mimi.
Okay, okay.
Sababu hayo ni masuala ya kisheria zaidi, kwa sababu tukisema tuanze kuyazungumza sasa hivi haitafanyeje, haitawezekana.
Eh. Eh. Ehe.
Nikamuuliza askari mmoja ambaye alikuwa ni OCS wa kituo kile.
Eh.
Nikamuuliza, mzee, nafikiri hapa mlipo ni mnapoteza ni muda tu.
Eh.
Kuondoka na mimi ni kitu ambacho hakitawezekana endapo kama msipokubali kufuata ninayowaambia mimi.
Okay. Eh.
Waatieni wale madogo, walikuwa wameshika madogo kama watano.
Eh, eh.
Mimi mwenyewe nilikuwa wa sita. Nikaambia wachieni wale madogo, mkishawaachia tu wale madogo mimi wala sina shida yoyote.
Yeah.
Sasa wakasema sasa tunafanya sasa, inabidi tuende na wewe mpaka kituoni.
Eh.
Tufike pale kituoni tuwaachie madogo wale, si tubaki na wewe.
Okay.
Nikasema baba yake wanaambia kuna vitu ambavyo tunataka utusaidie, tusaidiane mimi, tusaidiane sisi na wewe.
Eh.
Sababu kuna malalamiko ya watu wengi sana.
Eh.
Na matukio yanayoendelea kufanyika, nasikia kiongozi ni wewe, kwa hiyo tunataka kujua kiundani zaidi.
Okay, okay.
Nikasema basi sawa, hamna shida. Nikabidi nikubaliana nao, tukaenda nao, tukaongozana nao, kunipiga pingu, hawakuwa hata na haraka kunipiga pingu tena.
Eh, eh.
Basi tukaongozana nao pale, nikamwambia mama, mimi naenda, ila usiwe na wasiwasi, usinifuatilie kituoni, hata kusikia nimewekwa lock up yenu usinifuatilie.
Eh.
Yaani wewe kaa, fanya mambo yako asubuhi, amka na mishemishe zako kama kawaida, usiwaze kabisa.
Ndio, ndio.
Basi mimi nikaondoka nao wale jamaa ti mpaka kituoni.
Mm. Eh.
Kafika kituoni, wale jamaa wakaachiwa wale jamaa.
Eh.
Walivyoachiwa mimi nikawekwa lock up.
Okay.
Basi nimewekwa lock up pale, nimelala.
Mm.
Asubuhi yake saa 12 nikafunguliwa mlango, nikatolewa, nikaja kuchukuliwa maelezo huko nje.
Eh. Ehe.
Chukuliwa maelezo, nikachukuliwa maelezo, nikachukuliwa maelezo pale.
Eh.
Kabla sijamaliza kutoa maelezo, defender kapaki pale nje.
Mm. Ehe.
Defender kutoka Butiama wilayani.
Eh, eh. Okay.
Fika pale nimemalizia malizia nini pale kutoa maelezo, nikapandishwa defender.
Eh.
Nikapelekwa Butiama
Ehe.
kituo kikuu. Sasa mbona leo ni siku ya tatu alafu hakuna chochote kinachoendelea hapo kituoni.
Hapo kituoni. Eh.
Wakati huo niko rumande sasa.
Ehe.
Wakati huo niko lock up, niko lock up pale.
Eh, eh.
Basi askari wa zamu alipoleta chakula alimletea jamaa mmoja Chakula mishale ya saa 6 hivi, saa 7 kasoro.
Eh.
Nikamuita nikamuuliza,
Eh.
mzee vipi, mbona nimekaa humu leo siku ya tatu alafu sioni lolote wala sioni dalili zozote hata za kufuatiliwa na mtu yoyote au na askari yoyote yule.
Eh.
Au mbona wengine wanatolewa naenda mahakamani alafu mimi mbona hata sitolewi humu, mimi nimo tu sielewi.
Eh. Ehe.
Akaniambia wewe kwani shida yako nini? Nikamwambia mimi bana walinishika navuta bangi.
Mm.
Walikushika na walikukuta unavuta bangi? Walikukuta unavuta bangi. Sawa, hamna shida. Hebu ngoja. Nitashughulika na wewe.
Ehe.
Basi nikakaa mle siku ya 4, siku ya 5, siku ya 6.
Eh. Eh.
Hakuna mtu. Kimya bado yani, hata jina siitwi yani, wale wote niliowakuta mle wote wametoka yani, mimi ndo nimebaki tena mwenyeji yani mle.
Sawa.
Wametoka wote yani. Ni wengine tu yani ambao wamenikuta mle ndio niko nao yani. Wote niliowakuta wametoka.
Eh.
Nikaona sasa hapa inakuweje hapa?
Okay.
Basi ikabidi tena nimfuate tena askari mwingine wa zamu aliyokuwepo pale.
Eh.
Niambia brother, sielewi mambo yanaendaje, mambo ya sheria hivi yakoje, leo nimemaliza leo siku ya 6 karibia siku ya 7.
Eh.
Kimya, sioni yoyote, nimekaa tu humu ndani na msosi wenyewe nakula wa kudandia dandia tu chakula chenyewe mpaka wenzangu waletewe chakula ndo mimi nifanyeje?
Kule.
Ndo mimi nile. Sasa
Eh.
nashangaa hiyo kitu imekaaje, sielewi, nipelekwe sehemu husika kama maana mimi sioni kama nakosa kubwa, maana mimi nilishikwa na nilikuwa navuta bangi.
Yeah.
Kaniambia ulishikwa navuta bangi eti una siku ya ngapi leo? Nikasema leo na siku ya 6 humu.
Mm.
Basi sawa, hamna shida.
Eh.
Nitakushughulikia. Akaondoka.
Ehe.
Basi siku ya 8
Eh.
alikuja mama.
Okay.
Kuja mama paka pale, kaitwa pale jina, kaenda pale mlangoni, kamsalimia.
Eh.
Kamuuliza mama, vipi umekuja saa ngapi? Akanambia nimekuja muda si mrefu. Kuna utaratibu wowote unaoendelea huko? Akanambia huko hamna utaratibu wowote, yaani ndio nimefika ili kujua kinachoendelea, maana leo nani wiki imepita na siku sasa hakuna lolote, kimya. Ndio maana nimeamua kuja huku.
Eh. Eh.
Basi mimi nikamwambia mama, wewe nenda nyumbani.
Ehe.
Rudi nyumbani tu. Kama wao wanataka kuendelea kunishikilia humu asipo sababu, basi sawa, wewe rudi nyumbani.
Eh. Okay.
Basi hivyo fika sehemu nikachoka na mimi nikasema sasa kama nimekaa humu pasipo sababu, nimemaliza wiki karibia na siku 3 sasa, alafu bado niko humu.
Eh.
Nikabidi siku hiyo asubuhi sana, ni asubuhi saa 11.
Saa 11.
Saa 10
Siku hiyo saa 11.
Siku hiyo saa 11 alfajiri nikaona shasota sana mle, alafu hakuna chochote ninachoona kinachoendelea.
Eh. Ehe. Eh.
Sasa nikasema sasa hapa hivi kama chafu hata iwe chafu, leo mimi ndio nawaamsha hawa watu.
Okay, okay.
Leo mimi ndio nawaamsha, nimechoka kukaa humu.
Eh.
Walikuwemo, tulikuwa na wenzangu kama walikuwemo kama 8 hivi wenzangu.
Eh.
Kaamka pale nini? Kaona sasa hapa ikapiga mahesabu. Sasa hawa jamaa
Eh.
japo hichi kitu ninachoenda kukifanya sio sahihi, lakini inabidi tu iwe hivyo.
Mm. Okay.
Nikashika ule mlango, yani ule mlango yani mimi sasa ni kugonga tu mangumi, yani ni kugonga mlango, yani nataka haki yangu, nataka haki yangu, yani kugonga ule mlango, yani na kelele za kutosha, yani yowe kama zote, yani nyingi sana za kutosha, yani mlango, yani ni kuruka mabuti, ni kukanyaga tu ule mlango, yani ni ngumi eka eka.
Nyingi.
Mara kidogo akaja askari kama wanne. Hey, nyo chingo chingo, mnapiga piga kelele, mnataka mbomoe mlango.
Eh.
Kafungua pale, na nyie nani gonga gonga mlango? Nikamwambia mimi hapa.
Eh.
Kwa nini gonga mlango? Na kwa nini asubuhi asubuhi alafu na kelele yoye zote za nini?
Eh.
Nikamwambia brother, nimechoka kukaa humu.
Mm.
Kwa nini umechoka kukaa humu?
Mm.
Una siku ngapi kwani wewe? Nikamwambia mimi humu na takribani wiki 2 niko humu, alafu hakuna lolote lile ambalo naendelea.
Eh.
Watu wako kimya tu, yani hapo kimya, hakuna mtu ananifuatilia wala nini. Sasa haki yangu ni ipi mimi?
Eh. Ehe.
Kwa mimi nataka nishushwe mahakamani.
Eh.
Nimechoka kukaa humu na nikalizaje humu?
Eh.
Kwani sheria inasemaje?
Mhm.
Mtuhumiwa mnatakiwa mkae naye ndani ya muda gani au ameshushwa mahakamani?
Eh.
Alafu mnanikalizaje humu?
Mimi nimechoka kukaa humu, nataka kama mnanipeleka mahakamani, nipelekeni mahakamani, kama kuhukumiwa mimi nihukumiwe niende mbele, sio humu. Mimi humu nimechoka, sitaki kukaa humu.
Eh. Eh.
Kama nitakuwa na kesi yoyote ile ambayo inahusu kufungwa, mimi nipelekeni.
Ndio.
Nipelekeni, nitaenda nitajitetea ninavyoweza, nikishindwa basi sheria itafuata mkondo, sio kuniweka humu.
Eh. Ehe.
Kwa hiyo sasa wakaniambia askari mmoja, kwa hiyo sasa wewe kupiga piga kelele hicho kuna kugonga mlango ndio haki yako?
Eh.
Ndio haki inatafutwa hivyo? Nikamwambia vi, yaani mimi hapa leo kitaeleweka, yaani mimi leo hapa nachomoka.
Eh.
Mimi leo hapa nachomoka, yaani mtake msitake, mimi leo hapa nachomoka.
Ehe.
Akaniambia ha, dogo wewe hata kufurahisha watu unachomokaje wewe? Yaani humu huwezi kuchomoka dogo lako, usijipe moyo yani.
Eh.
Kuchomoka uwezi, ila utachomoka kwa utaratibu wa serikali, lakini kuchomoka kwako unaposema kwamba uchomoke.
Okay. Eh.
Haya, chomoka. Wakarudisha mlango.
Eh.
Wakafunga. Walivyofunga mimi nikaendelea vile vile.
Kelele.
Kelele kelele, nagonga mlango, yani fumu, yani yule mlango siku hiyo umegeuka yani sehemu ya zoezi kwangu siku hiyo yani.
Okay.
Gonga mlango sana, gonga mlango sana, wakarudi tena, wakarudi, walivyorudi walirudi maskari watatu.
Eh.
Wana virungu.
Ehe.
Walivyorudi pale walipofungua mlango mara kucheki hao jamaa wana virungu pap. Nikadandia lile dumu la mikojo lile na mavi, nikasema yani anaosogea yani hii ndio zawadi yake anakutana nao. Nikasimama nayo pale nimeshika mtondoo ule.
Eh.
Nimeushika. No, yani atakaye sogea mimi yani mimi na mazina naye, mimi nitoeni humu, mimi ninachotaka hivi nitoke humu. Kwa nini mnaning'ang'ania? Hamna sababu ya kuning'ang'ania mimi humu.
Okay, okay.
Nimeshikilia ndoo wakati huo watu waishakunywa, waishakojoa iko katikati humu, yani sina masiara, nimeishika.
Eh.
Jamaa wakaniangalia. Haya.
Mhm.
Tulia. Tulia hivyo hivyo, usiendelee kufanya chochote, hataki fujo.
Eh.
Basi wakafunga mlango wakaenda. Nimekaa pale, ilikuwa kama mishale ya saa moja moja hivi.
Eh.
Kaa pale saa 2, saa 3.
Mm.
Mara nasikia mlango unafunguliwa, majina yanaitwa, ikaitwa majina, mojawapo likuwepo jina langu.
Ehe.
Akasema hapa sawa, afadhali. Kashushwa mahakamani.
Eh. Ehe.
Kaa pale. Akaanzia wenzangu pale wakasomewa, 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 wakasomewa.
Eh.
Wakukiri alikiri, wakukataa alikataa, wakusongeshwa alisongeshwa, wakudhaminiwa alidhaminiwa.
Eh. Yeah.
Ikafika zamu yangu nikaitwa pale jina, songea mbele.
Eh. Ehe.
Kasimama, nikala kiapo cha mahakama. Kasimama pale kusomea mashtaka.
Eh.
Bwana Girobi Wegesa Warioba, unatuhumiwa na kesi takribani 3.
Eh.
Utasomewa kama ifuatavyo.
Okay.
Tuhuma ya kwanza, unatuhumiwa kubaka.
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 Ehe.
Kesi ya pili, na unafanya uvamizi, umefanya uvamizi kwenye maduka yasiyopungua takribani 4 5 kwenye jamii inayo kuzunguka.
Okay. Eh.
Kesi ya tatu ni kuwashia maaskari silaha.
Ehe.
Brother, nikasikia miguu ina vibrate. Sasa niliposomewa yale mashtaka matatu,
Eh.
sema mama yangu, hapa achomoki mtu hapa. Hapa sasa nilichokuwa nakitaka hichi, kelele zote kumbe ndio hichi nilikuwa nakuja kutana nacho.
Eh. Ehe.
Basi nikapewa nafasi na mimi kujitetea, kwa sababu lazima upewe nafasi.
Eh. Okay.
Nikapewa nafasi.
Mm.
Ni kweli si kweli? Kwanza nikacheka kwanza, yani nikacheka kwanza, nikasema hey, ndugu mheshimiwa,
Mm.
ulichokiongea
Mm.
mashtaka niliyosomewa hakuna hata shtaka moja ni ukweli ndani yake.
Eh. Eh.
Na kesi niliyo ambayo niliyo nikamatwa nayo sio hiyo.
Mm. Eh. Ehe.
Mimi nafanya biashara ya bangi,
Ndio.
na hawa askari, baadhi ya askari walikuja kunishika walinikuta mimi niko na mzigo wangu.
Eh.
Sasa nashangaa kuja kupewa kesi kama hizo, sijafanya kitu kama hicho.
Okay.
Sawa.
Mm.
Jikunja,
Unaandika.
kaandika,
Mm.
kapigwa tarehe, nikarudishwa.
Eh.
Sasa iliporudishwa Butiama,
Eh.
sasa hapa nafanyeje hapa? Hapa sasa nimeisha hii.
Eh.
Natakiwa sasa siku ya kurudi, tarehe tuliyopigwa inabidi waje mashahidi.
Okay.
Tulipigwa ile tarehe, tarehe ilipofika nikashushwa mahakamani.
Eh. Eh.
Shushwa mahakamani, nikasomewa, kasomwa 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 kasomwa, ilipofika zamu yangu
Mm.
nikasimamishwa,
Eh.
kasomewa, wakaitwa mashahidi, kwa sababu inahitajika mashahidi. Hakuna shahidi yoyote alioonekana.
Okay, okay.
Hakuna shahidi yoyote aliyokuja.
Eh.
Basi tukapigwa tena tarehe.
Eh.
Pigwa tarehe,
Mm.
tukakaa mle. Sasa nimemaliza kama siku tatu niko mle, akaja mama yangu akanambia, nimesikia yanayoendelea huko, nasikia umepewa kesi ya robbery bana, mwanangu, utapona kweli?
Eh. Okay. Eh, eh. Eh.
Nasikia uliua na ulibaka, makosa yote hayo ni ya kwako, ulifanya kweli?
Ehe. Eh. Eh.
Nikamwambia mama, mimi sijafanya kitu chochote kile.
Eh.
Kesi ni mimi niliyoshikwa nayo, walinikuta mimi ninauza bangi,
Eh.
na ndiyo kesi walionileta nayo humu. Sasa nashangaa kuletwa humu na kusomewa kesi yote hiyo.
Eh.
Basi wakasema, akaniambia shida ndo hiyo basi sawa, hamna noma.
Eh. Ehe.
Basi sawa, maza akarudi, nikamwambia mama yangu, we mama yangu, we nenda tu kae kama nilivyokuambia.
Eh, eh.
Hawa wasikupe pressure yoyote wala wasikuwazishe.
Eh.
Mimi muda wote nikitaka kuja nyumbani nitakuja. Ila acha tu niwe mpole kwanza kwa muda huu, ngoja niangalie maisha ya huko imekaaje kwanza, ila nyumbani nitakuja kwa muda wote ule.
Ehe. Eh, eh.
Basi sawa. Mama akaondoka.
Eh.
Alivyoondoka nikamuita askari mmoja pale.
Eh.
Nikamwambia naomba unitafutie askari ambaye anashughulika na ambaye mwenye faili langu.
Eh.
Nitafutie askari mwenye faili langu. Ananiambia askari gani? Akaniambia askari fulani fulani.
Mm.
Basi sawa. Akamtafuta, ilikuwa kama mishale kama ya saa 4 saa 5 hivi asubuhi.
Eh.
Kwenye saa 7 yule jamaa akawa amekuja, yule askari akawa amekuja pale.
Eh.
Una shida gani? Nikamwambia blaza, wewe si ndio umekabidhiwa faili langu na unashughulika nalo?
Eh. Mhm.
Vipi, umefikia wapi?
Eh.
Kwa sababu umepigwa tarehe, tulivyoenda mashahidi wamekosekana. Haya, narudishwa tena hiyo Jumatano niko mahakamani, tunarudi mahakamani. Kwa hiyo tunafanyeje hapa?
Eh.
Umefikia wapi wewe kama wewe?
Eh.
Kanaambia dogo, hii kesi bado imekaa vibaya, na hii kesi sidhani kama inaweza kukuacha salama.
Eh. Ehe.
Sawa blaza, hamna shida.
Eh.
Nikaendelea nikauli zangu nikakaa.
Mm.
Nikakaa. Nilipokaa pale, baadaye huyu jamaa akaja, askari huyu akaja. "Oh, vipi dogo umekula?"
Eh.
Kaambia mimi sijala blaza. Toka asubuhi sijala. Ujara eh.
Mm.
Toka zake nje akaenda alipoenda akaniletea wali maharage na maji.
Okay.
Nikala chakula kile vizuri na maji fresh, nikamrudishia vitu vyake.
Eh.
Akasema, dogo, asubuhi tuonane, jiweke fresh, jipange, kesho uko mahakamani na kesho nadhani ndio itakuwa hukumu yako.
Eh. Okay, okay.
Akasema, basi sawa, hamna shida blaza.
Eh.
Kamwacha kaendelea. Asubuhi sana mapema tu mishale ya saa 2.
Eh.
Shaitwa jina, tumeshasomwa majina, tumesogea.
Aha. Eh. Aha.
Basi fika mle kama kawaida, mashahidi wa uongo hapa na pale huwa wakosi.
Okay.
Shahidi wakaja pale, kasimamishwa.
Eh. Mm.
Shahidi namba 1 kwa mashahidi watatu.
Eh.
Shahidi namba 1 toa pale. Unaweza kuielezea mahakama Chochote kile kuhusu huyu jamaa?
Eh.
Akasema ndio, naweza kumuelezea. Ehe. Jamaa akaanza.
Mm.
Nakumbuka mnamo tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, huyu jamaa alifanya tukio la wizi wa duka na wenzake waliwafanikiwa kukimbia, lakini kati ya wenzake watatu walikufa,
Mm. Eh. Ehe. Ehe.
ila yeye na wenzake watatu hakuweza kukamatwa.
Okay.
Na katika upelelezi uliofanyika haikuweza kubainika moja kwa moja, na ndio maana hakuweza kushughulikiwa.
Okay.
Na baada ya ushahidi kukamilika na nini, na ndio maana unaona amekamatwa mpaka sasa hivi yuko hapa.
Eh.
Na kesi ya pili na kosa lake la pili ni kubaka.
Eh. Okay.
Huyu jamaa alibaka mtoto wa jirani yangu pale maeneo ya kijijini.
Okay.
Na ukweli huo ninao na baadhi ya picha ninazo.
Eh.
Siku alikuwa anafanya tukio mimi nilishuhudia kwa macho yangu na niweza kumpiga baadhi ya picha.
Okay.
Si sawa.
Eh.
Kaa.
Mm.
Shahidi wa pili akatulia, akaja, ehe, vipi unaweza?
Mm.
Akaapa kiapo pale, unajua kuna taratibu mpaka uwape kiapo kwanza pale, uwape kiapo cha mahakama.
Eh, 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 eh. Ehe.
Basi
Eh.
jamaa naye akandamiza msumari vile vile mle mle.
Mule mule. Ehe.
Basi alivyomaliza huyu jamaa wa pili, nikaruhusiwa kuwauliza maswali.
Eh. Wa huyu kapewa nafasi.
Nikapewa nafasi ya kuuliza maswali wale jamaa.
Ehe.
Ni ndugu mheshimiwa na mahakama yako tukufu, ninachokisema ni ukweli, ukweli usiokuwa na chenga chenga zozote.
Eh. Ehe.
Naomba kumuuliza maswali matatu tu ndugu shahidi.
Eh.
Ndugu shahidi, naomba uithibitishie mahakama,
Mm.
siku unafanya tukio la ubakaji
Mm.
ilikuwa ni mnamo masaa kama masaa ya saa ngapi? Ilikuwa ni muda gani?
Ehe.
Akasimama pale, maana ye ule muda alioeleza pale, unajua mtu akiwa anaeleza unachukua maneno mengi, unachukua pointi zako chache tu za kuja kumtuliza nazo.
Eh. Eh, eh.
Basi ilikuwa ni mishale ya saa 11 jioni ndio tukio alilofanya.
Okay. Eh.
Ndugu mheshimiwa amejibu safi, amejibu vema.
Mm. Mm.
Je, na umethibitishia mahakama kuwa hata picha ulizo ni kuna tukio nilikuwa kwenye tukio kuna baadhi ya picha ambazo uliweza kunifoto ili kuja unaweza ukazileta hizo picha mbele ya mahakama kuthibitishia mahakama.
Piga. Ehe. Okay.
Zile picha nili baadhi ya kupiga zile picha nizifuta ili imebaki picha moja tu ambayo alikuwa kwenye harakati ya tukio.
Eh.
Nikaambia ndugu mheshimiwa,
Mm.
huyu ndugu shahidi naona anatetereka na ushahidi wake.
Eh.
Nikamueleza nikasema sawa, swali langu la tatu,
Eh.
je, ulishuhudia unaweza kuieleza mahakama uliweza kuthibitisha vipi hilo tukio nililoweza kupiga la kuingia dukani na kubeba baadhi ya mali na wenzangu, baadhi ya wenzangu waliweza kukuuliwa, sisi tukaweza kukimbia. Unaweza kuletea angalau, unaweza kuiletea angalau ushahidi wowote ule ambao uliweza kuthibitisha siku ile, siku ya tukio.
Eh. Ehe.
Jamaa kimya.
Mm.
Basi naambia kaa. Kabaki maswali ya wazee wa mahakama.
Okay.
Kapigwa maswali pale na wazee wa mahakama.
Eh.
Sababu pale mimi siku ya kwanza si nimetoa maelezo pale.
Mm.
Kwa hiyo wanayo waliandika, kwa hiyo nao wana vipengele vyao vya kunitwanga mimi maswali.
Eh.
Basi ndugu mlalamikiwa Girobi Wegesa Warioba,
Mm.
umekana mashtaka yako. Je, unaweza ukathibitishia mahakama kuwa ni kosa gani ambalo limekuleta hapa?
Okay.
Nikaambia kwamba ndio naweza kuthibitisha na mpaka hata mazingira ambayo mimi siku nimekamatwa watu pia walikuwepo.
Mm. Okay.
Hai. Basi sawa.
Eh.
Akaitwa shahidi wa tatu.
Eh.
Shahidi wa tatu.
Watatu.
Shahidi wa tatu alikuwa ni askari alionikamata mimi.
Ehe.
Kati ya mmoja wa askari walionikamata mimi.
Kukamata. Eh.
Fika pale, akatoa shahidi wake, akaeleza naye akakanyaga mle mle.
Eh, eh.
Basi maelezo ya mtu wa kwanza mpaka mtu wa tatu hayakuweza kupingana.
Okay.
Yote yalienda sawa.
Pamoja. Mm.
Basi tukapigwa tarehe, kaambiwa kwamba dhamana yangu iko wazi, nitakiwa nidhaminiwe.
Eh. Okay.
Sasa nani wa kunidhamini? Nani wa kunidhamini?
Ehe.
Nikarudishwa tena kamani, nikarudishwa kituoni Central.
Eh. Eh, eh.
Basi nimekaa rumande pale takriban kama siku tatu.
Mm. Eh.
Alikuja jamaa mmoja kuja kumsalimia ndugu yake. Bahati nzuri alikuta siku hiyo jamaa na yeye anashushwa mahakamani.
Okay.
Basi yule jamaa alivyokuja pale, alivyoitwa pale jamaa, yule jamaa alivyotoka, yule jamaa alikuwa ni rafiki yangu sana yule msela.
Eh.
Rafiki yangu siku ambazo amekaa mle siku chache tumekaa nazo vizuri tu na nini, hakuwa na kesi kubwa sana.
Eh.
Alishikwa na kesi ya uzururaji tu.
Sawa.
Basi
Eh.
yule jamaa nilivyomuona ikabidi ni jamaa nimfuate mlangoni pale. Akamwambia, huyu jamaa anatoka leo, lakini brother naomba msaada wako.
Eh.
Mimi nina kesi hapa 1 2 3, lakini zamana yangu iko wazi, sina wa kunidhamini.
Eh.
Naomba unisimamie brother.
Mm.
Akasema sasa wewe hamna, itakuwa ni ngumu. Sasa nitakusimamiaje dogo? Mbona mimi sasa hata sikujui unatokea wapi na nini, itakuwa ni ngumu.
Mm. Eh.
Wenda hebu ngoja nifuatilie kwanza utaratibu wa huyu jamaa, baadaye nitafanyeje?
Eh.
Baadaye nitakuja kushughulikia.
Eh.
Nitakuja baadaye tutaongea kiundani zaidi.
Okay.
Basi jamaa akaenda zake akamshughulikia yule ndugu yake, akamshughulikia ndugu yake. Baadaye yule jamaa alirudi.
Mm. Okay.
Jamaa alivyorudi pale, basi nilimpa kidogo kiufupi, yani sikumpa mkanda mzima maana muda ulikuwa ni mchache.
Eh. Eh.
Nilimpa tu kiufupi.
Mm.
Jamaa akiwa akaniahidi kwamba atakuja siku inayofuata.
Mm. Eh.
Ilivyokuwa hivyo nikasikilizia. Nikakaa pale nikaona sasa hapa hamna, hapa nitaisha hapa, inabidi sasa nifanye manuva yangu mimi nirudi kwanza bushi.
Eh. Eh. Eh.
Basi nikategea pale, ilikuwa mishale kama ya saa 10, saa kumi kumi hivi jioni, nikasikilizia pale mpaka mishale ya saa mbili mbili hivi.
Eh.
Basi nikaambia wale wenzangu, oa masera, mimi naingia zangu maskani kwanza, ila baadaye mimi nitarudi.
Mm. Hapo unaongea uko wapi?
Niko lock up bado.
Ehe, ehe.
Niambia mimi naenda zangu maskani, baadaye mimi nitafanyeje?
Utarudi.
Baadaye mimi nitarudi.
Eh, eh.
Sema sasa usiku huu unaendaje maskani?
Eh.
Kwani umeshaongea na askari atakuja kudhamini au kuna mtu yeyote anakuja kuchukua?
Eh. Eh.
Nikamwambia hamna mtu yeyote, ila kwa vile dhamana yangu iko wazi na hakuna mtu akuja kunidhamini, mimi nataka nikaongee na wa nyumbani kule watakuja kunidhamini asubuhi, mimi nitakuja asubuhi, tutakuwa pamoja.
Eh. Ehe.
Sasa yule jamaa ukabaki na maswali, anajiuliza sasa, anajiuliza huyu jamaa anasema anaondoka, anaondokaje?
Eh.
Mbona hatuelewi?
Eh, eh. Ehe.
Basi kufika pale nini, mishale kama ya saa 3, mimi nikajitenga na wenzangu.
Eh. Ehe.
Nikajitenga na wenzangu nikakaa pembeni, nikawa nawasikilizia tu pale saa 4, saa 5 nikaona usingizi umeanza kuwachukua.
Eh.
Sema sasa hapo usingizi unachukua hapa fresh, hapa mimi ndo naondokea hapa.
Eh.
Basi nikakaa kwenye kona pale, nikabinya na nili yangu, nikabinya Mtambo wangu nikapotea mazingira yale, nikawa niko nje ya ile eneo.
Okay.
I was taken to the year 1981.
Nikapelekwa kwenye mwaka 1981.
The year you were born.
Musa.
I'm hearing another name.
Nasikia jina lingine.
Richard.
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 Richard mdogo wangu.
Ndoa ni shida, kuolewa, Kuzaa sio tatizo.
Marriage is a problem. Giving birth is To be married.
Kuolewa.
Ni kweli. Nimekuwa na mahusiano mengi, wananiahidi kunioa. Lakini mwisho wa siku wanakuja wanapotea.
Nakaribisha, tuna ibada tatu ndani ya wiki, Angels of God Ministries Dar es Salaam. Jumapili saa 9, Jumanne saa 10 na Ijumaa saa 10. Lakini pia tuna kanisa au tuna makanisa ya mikoa tofauti tofauti. Lipo kanisa Arusha, Angels of God Ministries, lipo kanisa Moshi, lipo kanisa Dodoma, na pia lipo kanisa Iringa. So wewe ambaye upo katika hii mikoa au karibu, unaweza ukajumuika nasi na Mungu akubariki.
Jamani, Radi. Radi mtaa mzima.